Ulikuwa usiku, nimekutana naye, alikuwa na rafiki yake. Baadaye alivyoniona akanisimamisha, nilisimama kwa kweli. Tumeongea nini, tumepeana hai pale, baadaye akasema naomba namba yako. Nikaona namba sio tatizo, nikawa nimempatia, nimemgea. Tukakutana sehemu tusema yani tuwe sexy. Ilikuwa mara yangu ya tatu.
Hello mfuatiliaji wetu wa FETY Media, natumai umzima wa afya kabisa. Na nikumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel ya FETY Media, kusubscribe, turn on notification ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu pale tu ambako naziachia hapa FETY Media. Share na ndugu jamaa marafiki ili wapate kujua ni kipi ambacho kinakuwa kina going on huku FETY Media. Mbele yetu leo tuko na dada ambaye kuna mengi mazito magumu kakutana kwenye masuala ya kimahusiano. Kama unavyojua mahusiano yamekuwa ni kilio cha kila mtu mtaani kwa nyakati hizi. So fuatana nasi kwenda kujua ni yapi aliyomkuta dada yetu mrembo katika masuala ya kimahusiano. Dada, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa na
Sister nani ningependa kuita hivyo. Pengine una jambo gani ambalo umekutana nalo wewe kwenye masuala hayo ya kimahusiano?
Kwa kweli kwenye mahusiano nimekutana na mambo mengi sana mazito, na mpaka sasa sitamani kuingia kwenye mahusiano tena.
Okay, ni sababu zipi ambazo zimekupelekea binti mrembo kama wewe kuchukia mahusiano?
Ni sababu nyingi. Yaani kabla hapo mimi nilikuwa na boyfriend wangu ambaye siku moja nilikuwa kama ulikuwa usiku, nimekutana naye, alikuwa na rafiki yake. Baadaye alivyoniona akanisimamisha, nilisimama kwa kweli. Tumeongea nini, tumepeana hai pale, baadaye akasema naomba namba yako. Nikaona namba sio tatizo, nikawa nimempatia, nimemgea. Nilivyompatia namba tukaendelea kuwasiliana sasa kwa mawasiliano kwenye simu. Mwisho wa siku akasema nataka tuonane. Sawa, nikawa nimeondoka, nikawa nimeenda, tukakutana sehemu, tusema yani tukutana sehemu, yani tulitembea tu mwendo mrefu, tukawa tunazungumza. Okay, akawa ameniambia kusema kweli mimi sio kama nimekupenda, ila mimi natamani kuwa na wewe kwenye mahusiano. Na nikisema kwamba nimekupenda hapo hapo na kudanganya. Ila nimependa tu kuingia nawe kwenye mahusiano, na unajua kadri tunavyowasiliana ndio pale pale upendo unafanya nini? Unatokea. Na kama upo tayari kunikaribisha mimi tuwe kwenye mahusiano sawa. Nikasema hamna shida, manake mtu mwenyewe kaja yani alivyokuja kuni approach kani approach vizuri. Nikamwambia okay poa, mimi mwenyewe nipo tayari. Nikamwambia mimi pia kusema kweli sijakupenda, sijavutiwa na wewe. Yaani kusema kwamba nimekupenda kile si nini. Amna, ila kwa sababu vile umetanguliza sababu ya kuingia kwenye yaani umenitamani, yaani umependa kuingia kwenye mahusiano, sawa. Tukaendelea, tumeongea usiku, akawa ameniescort, nikarudi nyumbani. Baada alivyorudi nyumbani tukaendelea kuwasiliana. Tumewasiliana hivyo hivyo hivyo, baadaye akawa ananiita niende nyumbani kwake, wakati mwingine naenda, wakati mwingine nakuwa nipo busy, ndio hivyo. Wakati mwingine ndio vile tu, yani unajua ile mtu bado hujakaa vizuri, hujamweka kichwani nini hivyo, unakuwa tu unampuzia wito wake.
Na katika masuala ya kusema kutoka wewe kwenda kumfuata kule nyumbani kwake, pengine kulikuwa na vitu gani ambavyo vilikuwa vinaendelea kwa pengine mshai siku labda mkaseksi au ilikuwa na ndo ile kupika tu hivyo na mambo mengine?
Kweli kuseksi tulikuwa bado hatuja seksi. Ilikuwa tu ni wito hivyo. Ya, kuseksi tulikuwa bado. Kadri tulivyoendelea mwisho wa siku ndio hivyo. Ya, tuwe seksi. Hivyo hivyo tumeendelea hivyo mahusiano, yani ila twist, yani pale upendo uliongezeka sana.
Baada ya kufanya mapenzi,
Ya, uliongezeka.
ni kitu kipi ambacho kiongeza upendo? Ndio hiyo sex ni yenu au kulikuwa na vitu vingine, udambu damu, pesa na nini kama vile?
Maybe itakuwa sex, maana tofauti na hapo kulikuwa yani ilikuwa sio ile sana.
Kipindi hicho ulikuwa ndo mara yako ya kwanza kufanya mapenzi?
Hapana, ilikuwa mara yangu ya tatu. Ya, ilikuwa mara yangu ya tatu. Tuliendelea hivyo hivyo.
Mwisho yani haikupita sekunde tulikuwa tumechat, kanipigia simu ananijulia hai, unafanya nini? Wakati huu unafanyeje? Hivyo nataka nikuone. Wakati mwingine tunaenda kuonana tu vile, baadaye tunaongea, narudi nyumbani hivyo. Asa tuendelea hivyo hivyo, ilifikia sehemu mimi ikabidi nitoke sasa, yani nilisafiri. Nilivyosafiri nikamwachia huko nyumbani. Tuliwasiliana, lakini tuliwasiliana wakati ule mwanzoni mawasiliano yetu yalikuwa vile. Mimi nilikuwa na rafiki yangu ambaye alikuwa huko pia alikuwa anamjua. Ya tumewasiliana hivyo, mimi naendelea kuwasiliana na rafiki na tumewasiliana hivyo na huyo mpenzi wangu. Tuwasiliana baada ya muda mawasiliano yale yakawa hayapo sana kama tulivyokuwa tunawasiliana mwanzoni. Yaani akaa vile, yani sielewi, unaweza kutafuta ukatumia meseji, ukamtumia meseji asijibu wakati ule ule, akaja kujibu wakati mwingine, ukampigia simu asipokea, na akipokea anakuambia yupo busy. Nikasema hamna shida, kwa sababu wakati mwingine kulingana na kazi alikuwa anafanya, nasema sawa. Okay, tukawa tumeendelea hivyo hivyo. Wakati mwingine ilikuja nikakata kabisa, nikituma meseji anajibu kesho. Yaani umetuma mambo, yaani anajibu ni short tu, sikuelewa. Nikamuuliza, vipi mbona siku hizi sikuelewi? Maana nakutumia message unakuwa hivi, hata kama ukijibu unajibu ni short. Nikasema kwa kuna nini? Kwani tatizo nini? Nimekuuzi nini? Akasema nipo busy, si nini. Nikasema kwani upo busy na siku hizi unafanya issue gani? Maana najua kazi unaofanya ni naijua. Sio kwamba unakuwa busy sana, yaani unakuwa busy, yaani unakuwa busy nani too much. Nikasema hapana, kuna mambo wanadanganya, kuna mambo tu si nakuwa busy, mamangu si ananiagiza nini aje si nini si. Oh, nikasema basi sawa. Akasema nisamee, anaomba msamaha pale bwana, sitarudia. Okay, tunaendelea tena. Tutacheti siku mbili tena tatu vile vile. Nikajiuliza kuna nini? Kaendelea ni kuna nini? Mbona hata sielewi. Ikabidi nilikaa kule kwa muda, ikabidi nirudi nyumbani. Nimerudi nyumbani, nimekaa baada ya siku nimekaa nikamwambia mimi leo narudi nyumbani. Sawa, karibu. Nimekaa kama siku tatu hivi. Akasema njoo nikuone. Tukaenda kuona. Kwanza kabla ile nafika jioni, nimefika mida mida tukaenda kuonana. Tumeonana vile tuliongea siku ile, baadaye nikawa nimerudi nyumbani. Nikaendelea kukaa vile. Asa mimi hata kama nimerudi ile communication ya zamani haipo kabisa. Yani ipo vile vile. Siku moja nikamwambia nataka nikuone. Mbona upo hivi? Sikuelewi. Siku hizi yani nakuona hata kama nilizani labda umbali wetu ndio umekuwa hivi. Nipo karibu lakini bado vitu vile vile. Nikasema mbona nipo vizuri tu, mbona nipo kama vile vile? Ndio kwa kuwa unajiona vile, lakini kwangu naona kama umebadilika. Akasema nipo vile vile. Hebu niambie tatizo ni nini? Niweke wazi, ndio umenichoka au vipi? Maana sielewi. Akasema bwana hamna, sijakuchoka. Naanzaje? Kwa nini mbona tunasema maneno hayo? Akasema ndio, niweke wazi maana sielewi. Akasema hata bwana sijakuchoka mimi, wewe nakupenda si nini hivyo. Akaeka visababu, akaeka nani, akajitetea, akajielezea. Nikawa nimemuelewa. Tukachana vile. Sasa kumbe wewe nani? Kumbe nilivyoondoka vile yule rafiki yangu yani rafiki yangu msichana akaanza kuweka mahusiano sana yeye. Kumbe alikuwa anatoka naye kimapenzi. Nimeenda hivyo, rafiki yangu anakuja, yani ndio hivyo ana mambo vipi, nampia aje, yani namuuliza, namwambia yani siku hizi fulani kabadilika, sielewi si ni aje. Nikasema da, kisa nini? Au hata kuna mwanamke mwingine? Nikasema hata sielewi. Sasa kuna mwanamke mwingine au vipi, hata sijui. Nikasema wewe endelea, nani mvumilie tu, si ndo mpenzi wako si nini? Nikasema navumilia hadi wakati mwingine naumia, yani nashindwa namtumia message hivi na hivi. Hata nikimwambia sieni sasa hivi nikwambia tuonane, na kuwa mara naika visababu nipo na kazi ni aje. Wakati mwingine zamani kwa tunaonana vizuri tu. Akasema we basi wewe mvumilie tu, si ndo mpenzi wako si nini? Nikasema basi sawa. Hivyo yani kumbe.
Sikujua yani ninavyoeleza vile ndo yule yule adui yangu ndo huyo huyo. Nikaendelea, siku moja nimeenda hata kuniita, nikawa nimeondoka tu mwenyewe, nilijua kabisa atakuwepo nyumbani. Nikaenda, nilivyoenda nikashazoea, nikaingia tu ndani, nilimkuta kalala. Baadaye nikawa sikuwa na tabia kushika simu yake, nilikuwa nimechukua simu yake. Nimechukua simu yake, nimeenda hadi kwenye message. Nimefika namba rafiki yangu kwa nimekaa naijua. Nimefika, nimeenda nimeona message wamepigia, yani wamepigiana hadi video call, nimeona picha, yani wameenda sehemu, wamespend sehemu, wamepiga picha si nini. Kwa kweli niliumia sana. Yaani niliumia. Ingawa alijua nimeingia mle ndani. Baadaye nilitoka vile vile. Sikumuongelesha, yani sikumwambia wala nini. Nikarudi nyumbani. Nililia sana. Yaani nililia hatari. Nikajiuliza sasa mi kipi alichokosa kwangu? Kwani nimemfanyia nini? Yaani nikawa najiuliza maswali mengi yasiyo na majibu. Najiuliza najijibu mwenyewe. Nikasema poa. Nikakaa vile sikumtafuta, nilikaa kama siku 4 sikumtafuta, sikumtumia message wala nini. Na yeye ndo vile tu, na yeye hakunitafuta, lakini yani sikumtafuta, lakini nilikuwa naumia. Na vile na yeye hakunitafuta. Baadaye mwenyewe akanitumia baada ya siku ya 5 akanitumia message, mambo. Nilijiuliza nimjibu nisimjibu. Nikaa nimejibu ile message. Poa, niambie uko wapi? Nikasema nipo nyumbani, naweza nikakuona. Nikamwambia sina muda. Kwa nini? Nikamwambia sina muda tu. Akasema ah, huna muda, kwani upo unafanya nini? Nikamdanganya tu nipo na kazi zangu, nipo nafanya nyumbani. Nikasema kwani huwezi ukatoka kidogo tu ukaja kuniona? Nikasema sitakuwa na muda kwa kweli. Akasema basi lini utakuwa na muda? Nikamwambia sidhani kama nitapata muda. Sasa wewe mtu gani usipate muda? Akaniambia wewe mtu gani usipate muda? Yaani nimekwambia lini utakuwa na muda, unasema hudhani utakuwa kama na muda. Kwa nini usipate muda wote? Alikuwa amenipigia, nikakata simu. Nikawa nimefikiria, baadaye akanitumia message, sasa mbona umekata simu? Nisikujibu ile message, nikakaa vile vile. Siku hiyo ikawa imepita. Siku ya tatu pia alinitumia message. Baadaye nilivyo, yani nimeumia, nikasema mimi na wewe naomba tu tuachane. Akasema tuachane kisa nini? Nikamwambia endelea na huyo huyo uliye naye.
Au kumfungia kama aendelee na huyo rafiki yako.
Ndio, sikumwambia kwamba endelee na nani. Nikakama nimeweka kwenye mabano. Nikajiuliza, ha? Niendelee na nani sasa? Hivyo unaongea nini kwanza? Nikasema unafikiri utanielewa sasa hivi? Nikamwambia ongea na huyo ambaye uko unaongea naye. Baadaye akasema nani? Hebu niambie. Hebu njoo kwanza, hebu kwani uko wapi? Nikasema nipo nyumbani, njoo tuonane. Nikasema sina muda wa kuonana na wewe sasa hivi. Kisa bwana, nimekwambia endelea na huyo huyo. Yaani ile nimeondoka tu, nimeondoka ndio umeamua kunifanyia hivi. Kwa nini kuniambia mapema? Nikaanza kutoa, nikawa nalalamika pale, sina mlalamikia hivyo nini. Hakunielewa kwa kweli, alijifanya kama anielewe. Akasema ilikuwa imepita usiku hasa, akawa ananipigia simu, yaani wakati mwingine analalamika na chuki, napata hasira nakata simu vile vile tu. Baadaye akawa hiyo alinipigia simu nakata simu. Akinipigia simu sipokei nakata. Maana yake tayari hasira tayari ishanijia. Siku hakunitafuta. Baadaye usiku alinipigia usiku kama muda wa saa 6 akanipigia. Nilikuwa nilipokea simu. Akasema mbona sikuelewi? Unaniambia mara unasema niendelee na huyo huyo nani? Nikamwambia kwani hujui? Huyo uliokuwa kwani hizo picha mlizokuwa mmepiga wote, message mnazochati, mnazoongea, mnazofanya nini? Kwani mimi sijui? Kwa yaani mimi leo ndo kunifanyia hivi? Yaani tena rafiki yangu nikawa nimelalamika vile, nikasema nahisi tu na yeye alikuwa tayari, yani tayari sio upendo kwangu, tayari kushaondoka, sielewi. Hivyo nilivyomwambia vile ndo alivyojua kumbe huyu ndo tayari kashajua kumbe.
Akasema, akajitetea, bwana mimi sio hivyo yule na nini, so message umeziona vibaya tu. Nikasema he, nimeona vibaya na hizo picha. Sawa, message naweza nikaona vibaya labda umesave jina nini. Na hizo picha, yani kila kitu kinajionyesha kipo wazi. Nikasema hapana bwana, mimi siwezi nikafanya hivyo nini. Akaanza nini, nakupenda wewe, si ni aje. Vimeenda vimerudi. Nikasema mimi nahisi kama tunapotezeana muda tu. Ulivyokuwa umeniambia mara ya kwanza kwamba unataka kuna yaani umenitamani tu, nahisi kama lengo lako limetimia. Naomba tu tuachane. Nikawa nilikuwa nampenda tena, nikawa nishaingia, yani nishampenda. Nikasema naomba, wakati mwingine inabidi tu tuforce. Naomba tu tuachane. Nikasema basi tuachane, uniache kisa nini? Mbona sielewi. Nikasema nikaona kama ananisumbua afu kama vile ananicholesha nini, yani anauliza sababu wakati anaijua. Ikabidi yani maanake ile kurudi hivi nirudi kwa sababu yake. Ikabidi niondoke tu. Nilienda kwa ndugu huko kwenda kusalimia, nikakaa kule. Sasa tulivyokaa vile mahusiano yakawa kidogo sana, juu message ndio hivyo. Yani tukawa tumeachana. Ndo yani mwisho wetu ukawa pale. Basi nikawa niliumia, yani nilichukua muda sana, niliumia sana.
Tungependa sasa kujua kwa upande wa rafiki yako, ulichukua hatua labda kumfuata kumwambia ukweli alichokifanya si kizuri?
Na upande wa rafiki yangu, nilimwambia kwa nini, nilimuuliza kwa nini umekuwa hivi, kwa nini unisaliti? Kwa kumbe nilivyokuwa nakuelezea, naeleza matatizo yangu na kwambia wewe, mi kama wewe mshauri wangu, afu kumbe wewe mwenyewe ndo unanipindua. Kwa nini umenifanyia hivi? Afu kwa nini ukuona wengine? Ikawa ni yeye. Hakuwa na jibu. Tulicancel pia nani urafiki, niliachana naye.
Na kwa upande wako sasa, uko tayari kuingia kwenye mahusiano au ndo bado kwa kupitia hivyo vitu ambavyo vimekukuta hauko tayari kuingia kwenye mahusiano? Na ni muda gani toka mahusiano yenu ya block ya vunjike?
Sasa hivi kama na miezi 6. Yeah.
Na uko tayari kuingia kwenye mahusiano?
Inategemeana.
Inategemea kivipi? Pengine unataka na wabongo unaona wazushi au ni nini?
Kwa kweli inategemeana. Inategemeana. Yeah, inategemea.
Na una ushauri gani sasa kwa marafiki ambao wanakuwa na pretend wakiwa kwako wanakusupport mara hivi, ushauri hapa kumbe ni unafiki tu kama aliyokufanyia rafiki yako. Ushauri wao ni upi kwako?
Mimi napenda kushauri tu, inabidi yani usimwamini mtu yoyote, yani katina haswa marafiki. Inabidi kama vitu unavyo wewe na mpenzi wako vifanye kuwa wewe mwenyewe siri, vifanye kuwa private kwako. Usipende kumwambia yani hata matatizo yako, usipende sana kueleza kumwelezea mtu au rafiki yako. Maana wanasema rafiki, yani adui yako ndo mtu anayekujua. Kwa usiamini sana, usimwamini sana rafiki. Hapana. Siwezi, maana tayari kwake yeye ni ule moyo wa upendo ushatoka. Ndio, sina hisia naye sasa hivi. Sidhani. Nini hapana. Siwezi kurudiana naye.
Na pia labda una lolote la kumalizia malizia hapo, za chochote cha kushare na wafuatiliaji wetu wanaofuatia sasa hivi, zungumza.
Nini?
Cha kumalizia chochote kile ambacho uko nacho.
Mi napenda kuambia wenye matatizo, yani wewe unajua ambaye unahisi una matatizo nini, usiogope kufuata kwa usiogope kuelezea matatizo yako. Yeah.
Basi nikushukuru sana.
Na mimi pia nashukuru.
Okay, kwa wewe ambaye ulikuwa nasi kutoka hapo mwanzo tumefikia tamati kabisa. Kama umempata sisi wetu kile kitu ambacho kimemuumiza kwenye masuala ya mahusiano, marafiki hivi na vile, kuamini, mwisho wa siku ndio hivyo, amebebewa tonge la ugali ambao alikuwa anakaribia kuingia kinywani. So nikusihi tu Komenti hapo chini kama umepata vilivyo, iza na wewe umefanya hicho kitu. Comment hapo chini, drop your comment there. And kama chochote kinachokihitaji kutoka Fety Media, tuko kwa ajili yako. Comment kichochote kile, share, like, sambaza linki. Fety Media, better for life. Asante.